Aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari wameweza kuposti moja ya picha ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady mwenyewe, picha nyingine ikimwonyesha Hamisa mwana wa Mobeto. Nadhani picha hizo umeziona hapo. Picha hizi bana, Team Zari wanadai ya kwamba Hamisa Mobeto anamwiga kila kitu Zari the Boss Lady. Leo ameibuka na hili la staili ya nywele ambayo unamwona Zari the Boss Lady na Hamisa Mobeto. Wanakuambia Hamisa ameiga staili hii kutoka kwa Zari the Boss Lady. Sasa baada ya kuposti picha hizi wamekuja akaandika moja ya caption safi kabisa, wao wakisema ya kwamba huyu Team Zari alikuja akasema kwamba kuna mtu kaiga hii staili, lakini yeye kawa kama bibi cha kikolea, kawa kama kibibi cha kikolea kilichofilisika. Unaambiwa kuna mtu ameiga hii staili, amekuwa kama kibibi cha kikolea ambacho kimefilisika, yani ambacho kimeishiwa. Moja ya posti ambayo wameposti Team Zari na kuendelea kurusha dongo kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobeto akidai ya kwamba Hamisa ni mtu ambaye anamuiga sana Zari the Boss Lady. Kila kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, Hamisa Mobeto anatamani kukifanya na yeye, na huwa anakifanya kwa mujibu wa Team Zari ambavyo wao wanadai. Wanakuambia kwamba Hamisa Mobeto ni mtu ambaye anakopi kila kitu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari akifanya hiki na yeye atakifanya tu, japo anaweza kupishana muda, lakini lazima akifanye. Moja ya maoni ambayo Team Zari wameendelea kumvua nguo na kumwanika Hamisa mwana wa Mobeto. Sasa baada ya kuandika caption hiyo, maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa wao huu wa Instagram, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumeshamzoea anakopi na kupaste. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afu Zari ni nywele zake original, yeye ni fake. Unaambiwa Zari the Boss Lady ni nywele zake originali, afu yeye ni fake. Yani unakopi kutoka kwenye original unaweka fake ili mradi ufanane naye tu. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kama kuiga mpaka ataiga kunya. Oh, unaambiwa kama ni kuiga ataiga sana mpaka kwenda msalani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tupostie tumchambe, tupostie peke yake tumchambe. Yani Hamisa Mobeto apostiwe peke yake afu waendelee kumchamba. Team Zari na timu Hamisa ni kama hawawezi kupika chungu kimoja, yani hawaelewani kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama wa kuiga eti ndo anamuita kivutio cha taifa, Zari ni kiboko yao, mama la mama. Unaambiwa mama wa kuiga Zari ni kiboko yao, Zari ni balabala. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba unajichumia dhambi kumtukana dada wetu, ukute hata Zari alishamsamehe miaka yote unamtukana Hamisa, umepata nini? Oh, unaambiwa ukute Zari bana alishamsamehe Hamisa, wewe unaendelea kumtukana tu nini na nini. Lakini huyu pia atafunga ndoa hivi karibuni kwa sababu amezoea kukopi kila kitu kutoka kwa Zari the Boss Lady. Unaambiwa huyu pia hivi karibuni suni tu atafunga ndoa kwa sababu amezoea kukopi kila kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ndo mtu ambaye Zari the Boss Lady ni mtu ambaye watu wengi wamezoea kumkopi sana. Unaambiwa Hamisa Mobeto hivi karibuni usishangae akafunga ndoa. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mjinga Hamisa aliona wapi kukopi kila siku, kila kukicha wanamtukana Zari na kumsema vibaya, lakini kila kukicha yeye ndo anaenda kwake kukopi mambo. Unaambiwa watu wanaenda kwa Zari the Boss Lady kukopi vitu, lakini kila kukicha Kuto kumsema vibaya, kumtukana, lakini huwa wanakopi vitu vingi sana kutoka kwake. Yaani mambo mengi wanazungumza. Kati ya vitu ambavyo Hamisa huwa anavifanya, timu Zari wanaamini kabisa wao kuwa anakopi kwa Zari the Boss Lady. Yaani Hamisa akifanya hiki unaambiwa amekopi hiki, amefanya hiki, amekopi hiki, nguo amekopi kwa Zari, nini amekopi kwa Zari, mstaili ya nywele amekopi kwa Zari, kila kitu timu Zari wao wanaamini Hamisa Mobetto anakopi kwao. Sasa ndio maana nakwambia kwamba timu Zari na timu Hamisa hawawezi kupika chungu kimoja. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.